Shirikisho la kabumbu hapa nyumbani FKF limejipata tena katika hali ambayo si nzuri, kwa sababu makocha wawili wa timu ya Harambee Stars waliokuwa makocha wawili wa Harambee Stars, Adel Amrouche pamoja na Bobby Williamson, wanadai michuzi yao kulipwa. Wanasema kwamba Adel Amrouche anadaiwa zaidi ya shilingi milioni 100. Yes, Over 100 million.
100 million. Wololo, wololo.
Naye Bobby Williamson pia anadai kitita cha zaidi ya milioni 30.
30 million.
Yes. Kwa hivyo lakini rais wa shirikisho Nick Mwendwa anasema kwamba ni jambo ambao watakuwa wakizungumza na wawili hawa kuona vile watakuwa wakifanya mambo yao pale kama watawalipa.
Na makocha walikuwa wanalipwa pesa ngapi?
Nafikiri Adel alikuwa analipwa 2.5 million, alafu Williamson alikuwa analipwa nafikiri 1.5.
Okay, Bwana Mulee, naweza kuuliza swali?
Niulize.
What is the most umewahi kulipa kama kocha wa timu ya Harambee Stars?
0.5 million.
1.5?
No, 0.5.
Okay, sema tu 500,000.
Half a million. Gidi, please wacha kunichekelea.
Hapana, sikuchekelei kwa sababu najaribu tu kucompare.
Yes.
I'm doing a comparative analysis.
Yes.
How kama hawa makocha wa kigeni wakija hapa nchini Kenya wanalipwa pesa nyingi hivyo? 2.5 million. Na wewe one of the most successful coaches wa timu ya Harambee Stars. The highest umewahi kulipwa ni 500,000.
Na hiyo Gidi, nitakwambia bila kukuficha, hiyo ilikuwa sindikizo la Mohamed Nyaoga ambaye alikuwa ni chairman wa board ya Harambee Stars Wakati huo akasema kama Fabish alikuwa ni coach na mnamlipa hivi, kwa nini msilipe Ghost hiyo?
Wakati huo.
Kwa sababu hiyo ndio mshahara Fabish alikuwa analipa at that time. Kwa hivyo ningependa kushukuru kwa sababu sisi wenyewe huwa tunadharau makocha wetu hapa nyumbani.
Kweli.
Kwa hivyo inaudhi sana. Kwa hivyo I hope pia Okumbi labda analipwa pesa mzuri, sijui analipwa pesa ngapi kwa sasa.